Wabarakatuh. Hii sawa sawa. Manake nilikuwa na hofu na ile itikio la salamu ya mwanzo ile. Na mimi nikawa na shauku ya kutoa salamu kwa sababu nyingi. Moja, hatujaonana tangu Ramadhani imeisha, muda mrefu kidogo, wiki mbili kamili. Leo mwezi 14 kwa 15. Kwa hiyo na wiki mbili hatujaonana, hata Sheikh Musa sijaonana naye. Kwa hiyo nikawa nimewamisi. Kwa hiyo tusalimiane kwa uchangamfu, si ndio inavyokuwa, zuru ghibban tazdadu hubban, maneno ya Mtume swalla salam. Anasema kuwa nao kisha ondoka ili mapenzi yazidi. Ile ukipotea katika macho ya watu, ukirudi unakuwa mpya. Au unasemaje Sheikh Musa? Hata Musa shekhe wangu akirudi kule Tabora anakuwa mpya kwa sababu hakuwepo siku nyingi. Haya ndio maneno ya Mtume Muhammad. Habari za tangu Ramadhani, hali zenu, mambo yakoje? Waislamu sisi tunatakiwa tusalimiane, tujuane, na ndio maana ya kukutana humu misikitini. Tunatakiwa takriban tukutane ndani ya masaa 24 mara 5, na kila tukikutana tusalimiane. Vipi bwana, umeamkaje? Sawa sawa. Lakini sasa hivi mambo yamebadilishwa, yale ya muhimu yanaonwa sio ya muhimu, na yale ambayo kwamba nini sijui ndio yamepewa umuhimu. Nakumbuka siku moja mzee wangu mmoja alikuwa ana historia ya kuishi hapa Dar es Salaam miaka mingi sana. Aliishi miaka mingi, lakini kama kawaida sisi watu wa pwani inafika pahala unarudisha majeshi, mpira kwa kipa. Akarudi Mkenge kuanzisha maisha mengine ya kujitayarisha na kaburi lake, kisha kuwa mtu mzima. Lakini ikawa anapata nafasi kwa baadhi ya gharaidhi na haja haja, anakuja huku mjini. Mara moja akaja akafikia pale kwangu nyumbani, akasema, la, bwana Walidi, Dar es Salaam imebadilika. Nikamwambia magorofa. Akaambia sio hivyo sio hivyo. Magorofa hata mimi niliacha, anasema mtaa wa Msimbazi ya zamani kulikuwa na gorofa moja tu ile pale kwa Chaurembo. Msimbazi mzima alikuwa na kwa Chaurembo na kwa Jorupia. Watu wengi hawajui mambo hayo. Haya. Sasa akasema imebadilika Dar es Salaam, nimetoka Kisutu mpaka Magomeni Mapipa sijapishana na mtu. Nikaambia we bwana we, Dar es Salaam yenu sio sawa na sasa. Sasa Dar es Salaam imejaa watu kweli kweli, population sasa hivi ni kubwa kuliko ile. Akaniambia sio hivyo, sijapishana na mtu kwa maana nimetoka Kisutu mpaka hapa kwako Magomeni sijamwambia mtu wala hajaniambia mtu salamu aleikum. Wote tumepishana kama wa mabubu na mimi. Kwa hiyo sio watu wale. Watu ni kusalimiana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio binadamu huo. Sawa sawa. Nilikuwa nimehamisi mambo haya. Basi alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kila la kheri, tumetekeleza ibada ya Ijumaa ya leo, na tumalizie utaratibu mfupi uliobaki. Tukianzia na matangazo, taarifa ya kwanza ni kuhusiana na mapato yetu ya Idil Fitri tarehe 28 tulipata kiasi kilichokusanyika shilingi nyingi Ngapi bwana? Tulipata 674,450 tu. Tulipata hela hizo nyingi sana. Na siku watu kwa sababu ilikuwa kujipanga na Idi Mbaraka, kwa hiyo pesa huku ikachelewa. Hiyo ya Idi Ijumaa ipo hapo. Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo Ijumaa iliyopita hamna. Ndio hiyo hiyo. Hiyo ndo kakaa kasimama hiyo. Wewe sio kumwona mtu kakaa kasimama wakati huo. Aya, twende. Kuna ujumbe hapa nimeandikiwa wa kitabu kwa kina mama Bi Hadija Simbala, mnaombwa kumsikiliza. Kiko wapi? Yuko juu kwa kina mama eh? Haya. Tanzania Islamic Center kupitia shule yetu ya Sheikh Hatikisa Islamic Seminary ikishirikiana na wahitimu wa chuo cha Al-Azhar Sharif Misri imeanzisha program maalumu ya masomo ya dini na lugha ya Kiarabu kwa levo ya ibtidaia kwa watoto wa shule za msingi. Mafunzo hayo yatakuwa yakiendeshwa hapa shuleni kuanzia saa 10:30 Hadi saa 12 jioni. Kwa mawasiliano njoo hapa Kichangani ili ujiunge na kozi hii ya kusoma lugha ya Kiarabu na dini kwa ujumla wake kutoka kwa ndugu zetu wa hapa Islamic Center na kushirikiana na vijana waliomaliza Azharu Sharif. Haya. Amana Benki wapo hapo nje kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya umuhimu wa kutumia benki ya Kiislamu, pia kufungua akaunti na mambo yanayohusu miamala kwa kutumia taratibu za Kiislamu. Haya ndio matangazo nilokuwa nayo hapa. Tumemaliza. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafuatilie haya. Kabla sijampisha Sheikh Musa, maana sasa hivi itakuwa ni hivyo, niseme kitu tu kuhusiana na hotuba yetu. Waislamu tuna haja ya kurudi katika nafasi yetu alotuacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 23 akiwa ni mtume, lakini ujumla wa umri wake wote ni miaka 63. Ulipofika umri wa miaka 40, Mwenyezi Mungu akamkhitari sasa na kumthibitisha kwamba yeye ni mtume wa umma huu mpaka kiyama kitakaposimama. Taban walhamdulillah, bwana huyu alifanya kazi ya utume kutekeleza amri ya Allah kwa muda wa miaka 23. Maka pale alikaa miaka 13 na Madina akaenda kukaa miaka 10. Miaka 13 anaupigania Uislamu na kuufundisha na kuusimika pale Maka pale miaka 13, na ikaja amri ya Allah akahamia Madina kule akapiga miaka 10, ikakamilika miaka 23. Ni muda mfupi sana kwa mtu mwenye malengo makubwa kama hayo ya kuwabadilisha watu katika nini walichokuwa wakikiamini, kipi wakikiona, maisha yao yalikuwaje, ikawa sasa wewe unataka uwatoe huko walipo waje katika nafasi nyingine. Miaka 23 ni miaka michache, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiamini kile alichopewa, lakini pia aliamini ikhtiyari ya Allah, kuchaguliwa, kwamba mimi nishachaguliwa, nitaifanya hii kazi. Aliifanya kwa weledi mkubwa, busara, hikma tele, lakini ikubikwa na vitu vitatu. Ikhlasi, alifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ukweli, hakuwa na mbambamba, na subira, alikuwa mvumilivu. Vitu vitatu muhimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa navyo, na hatimaye akafanikiwa. Ilmu yake, weledi, busara zake, imani yake ikikusanyika na vitu vitatu hivi, ikhlasi, alijua kwamba anachokifanya anakifanya kwa ajili ya nani? Allah. Ukweli, alikuwa mkweli, kuwa muongo muongo, alisimamia ukweli. Chukua hizi, chukua hii, safiri nayo. Na alikuwa mvumilivu, subra. Vitu vitatu hivi ndivyo vilivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanikiwa, ulimwengu wote akaujaza la ilaha illa Allah Muhammadu. Jamaa, tunazungumzia wakati huo hakukuwa na simu, hakukuwa na televisheni, hakukuwa na redio, hakukuwa hata na chombo cha haraka cha usafiri, wala teknolojia hii unayoiona. Lakini ndani ya miaka 23 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihakikisha mpaka kwetu Kisiju watu wanasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdu hii niliyosoma hapa ndiyo hii hii, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ukienda China ni hivyo hivyo, ukienda Kondoa kwa kina Imam Jafari ni hivyo hivyo, ukienda Kilwa ndio hivyo hivyo, ukienda Sambaani huko juu kabisa kwa Meshai huko ni hiyo hiyo tu, hamna alhamdulillah nyingine. Au ushakutana alhamdulillah nyingine? Na kadiri ukitaka kuweka alhamdulillah nyingine inakufa kifo cha kawaida. Hamna kupambana na alhamdulillah ya miaka 23. Tena alhamdulillah yenye kazi, labda wewe ukauamini tu. Yaani anakwambia mwenyewe mwenye kusema alhamdulillah mara 7 akayasomea maji ni dawa. Kasema hivyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na kweli ni dawa. Tatizo sisi alhamdulillah tunaifanya sio dua wala sio dawa. Yaani tukitaka kusoma dua ndio tunasema Fatiha, alafu alhamdulillah rabbil, tunangojea dua hii yenyewe nini bwana? Hii yenyewe hii ukipiga kweli kweli alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid, dawa haina haja kutanguliza Fatiha alafu tufanyie dua hii, inatosha. Allahumma ilmuka kafi ani suali faj'al lana haqqan min almaqali Allahumma bihaqqi fatihati alkitabi aghnina ani suali. Watu walisema maneno hayo, habari kaisha. Nini bwana? Alhamdu miaka mingapi? 23. Na hata ukija kwenu Kondoa amna alhamdulillah nyingine hiyo hiyo. Kwa nini alifanikiwa? Alikuwa na weledi, alikuwa na hikma kubwa, alikuwa na imani mtu huyu, lakini alikuwa na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza nini nimesema? Ikhlasi. Hebu turudie basi, tuzungumze kwa njia shirikishi hii, tukiondoka hapa tupate jambo. Alikuwa na vitu vitatu. Cha kwanza, ondokeni na ikhlasi nyie watu katika mambo yenu. Cha pili, ukweli, asidq. Alikuwa mkweli, anachokisema ndio hicho hicho. Alikuwa anafunga maneno, hufungui maneno aliyoyafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufungui. Sio sisi sasa hivi tunakuwa na maneno mengi mengi, unaongea na mtu mpaka mnayafunga. Haya, tutaonana kesho au kesho kutwa, mpango wetu ndio huu. Ukiondoka akija mwingine kwa yule yule anayafungua yale, anaendeleza mengine, wewe unakutana na mengine. Haya ndio tulopanga haya. Mtume hakuwa hivyo yeye. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Akiwa anafunga maneno yanakwisha. Na moja katika sifa zake bwana huyu hakuwa na maneno mengi. Mineno unasema kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, kama nilivyokuja mimi hapa tangu saa 6:30 mpaka sasa hivi nasema tu, mimi sielewi na nyie mnaonisikia mnielewi. Muhammad alikuwa hivyo. Mswalie Mtume Muhammad. Alikuwa na vitu vinaitwa jawamiul kalim, vineno vifupi fupi. Unamfuata bwana niusie, anakwambia la taghdab, kisha maliza. Niusie, anakwambia usikasirike, ndio kisha maliza. Hata kumwambia niusie bwana, anambia ndio ile ile, usikasirike, ondoka. Imeisha hiyo. Wewe unataka mbona maneno unajiandaa namna ikawa unataka kudaka mpira, usikasirike, Mtume akwambia toka, kaifikirie huko. Watu wamezama kwa kukataa hii la taghdhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefeli. Umesikia tuli? Mtume alikuwa na maneno mengi, alikuwa na vitu vinaitwa jawamiul kalim. Wataalamu wanaviita alhibatul wafira, alhibatul alikuwa na vitu vipawa vyenye kutekeleza katika ulimi wake. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyujizal anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali.
Na huyu ndio alikuwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alimpa afsahul makali, tena asahul maneno, fasaha mazuri, hayana uongo, na ukimalizana naye usiende kuyafungua kwake, eti mimi nimeongea na mtume hivi kadha kadha, kisha unakuja wewe anakwambia amefuata yule yule, shamalizana naye wewe. Kwa sababu na mimi watu wa kula rushwa, watu wa kutaka ukubwa, tunaongea maneno, akija mtu mwingine ananitia pesa na vuruga, haki zinapotea, hajulikani mwanadamu. Yani wewe unatembea unawoga. Hakuwa hivyo. Miaka 23. Miaka nasema jana sio mingi, miaka 23. Kwa kazi iliyofanyika miaka 23 ni midogo. Leo nenda South Africa, mimi nimekwenda, alhamdu ndo hii. Nenda Uingereza, wewe ushafika, mwenzangu mimi sijafika, alhamdu ndo hii. Kisiju mimi nakujua wewe hujawahi kuja, alhamdu ndo hii. Kwenu uko wapi? Sijui Mbeya, alhamdu. Popote katika kila sehemu ukifika, hamna alhamdu nyingine. Miaka 23. Kwa nini alikuwa hivyo bwana mkubwa? Na sisi tunatakiwa tuwe vile. Waliomrithi mtume wakati ule, hao wanaitwa maswahaba, walikuwa hivyo. Mimi na wewe tumeyaacha hayo, na sifa yetu kubwa ni kinyume cha hayo, na tumejawa na woga wa hali ya juu katika kusimamia dhana na fikra zetu. Nakupa mfano ule wa juu, kama hukutoshi na kuongeza mwingine wa juu. Wa juu labda niurudie tena, inawezekana. Unajua kuna watu special wakati wa hutuba wanalala, wanaamka wakati wa swala, na swala ikiisha tu wanaondoka. Lakini kuna wengine akina sisi hutuba asikii vizuri, hapa chini ndo anaelewa. Nilisema nilipokuja hapa miaka ile mdogo mdogo, nikiwa na umri wa miaka 25, mdogo sana, umri wa miaka na nikapata bahati ya kuambiwa wewe ndio imamu, na vijana wenzangu wengine wapo, wengine wamekufa, wengine tunao mpaka sasa tunaongoza hapa, wapo. Mimi nilisimamia dhana hiyo ya Mtume Muhammad. Kwanza nimesema Mwenyezi Mungu kanichagua, kanichagua, na siku zote inajulikana mwenye kuchaguliwa atasaidiwa, mwenye kuutaka uongozi ataangushwa. Maneno ya Mtume swalla sallam. Nimechaguliwa, Mungu anajua mimi nitaweza hili jambo. Nikikwama nitawauliza walionitangulia. Wengi mlikuwepo na mkasema huyu atashindwa sasa hivi. Ukaja msikiti huu umenikuta huu. Ulivyokuja huu ndio ikawa babu kubwa balaa lake. Oho. Sasa basi. Sasa tena wahabina wakafabina aljawadu almaqali, kama anavyosema mwenye barazanji. Lakini kwa sababu nilikuwa na yale niko mpaka leo na sijui mpaka lini, lakini bado nipo hapa hapa, nafasi ndio hii. Nilisimamia hayo. Sawa. Mungu mkubwa. Mimi napenda kujitolea mifano japokuwa inaudhika. Usimtolee mfano mtu mwingine, jitolee mfano wewe. Nimelala nimeamka, kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Umeona hivyo kwenda? Umeona? Yaani bado yule yule, na kuna watu wangesema atashindwa huko. Walidi ni yule yule katika hili pia hashindwi.
Ni Mtume Muhammad.
Sikusimamia dhana, hashindwi. Labda nije na mipango yangu. Labda nije na mipango, lakini kama kuja na mipango ya Allah, la ilaha illa Allah, na nikamsoma Mtume Muhammad, utashindwa wewe. Wewe utashindwa. Wewe utashindwa. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Wewe utashindwa. Mimi sitashindwa. Niliposema nitajitahidi nitafanya kila kata iwe na msikiti, sasa hey, ataweza. Wewe uwezi, mimi naweza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha tuchelewe kufa tuone. Tukifa mapema kifo kimeingia, lakini tuchelewe kufa tuone. Tuseme ni insha Allah. Muislamu anatakiwa hivyo. Bahati mbaya Waislamu sisi tunapopewa nafasi hizi tunakuwa na mambo nyingi. Kwanza tunaona kama bahati mbaya hivi imetokea. Hata tukipewa madaraka makubwa huko serikalini tunajiona kama Sisi sio wenyewe, wenyewe wale pale. Umefahamu Sheikh Musa Kundecha? Mwenyewe wewe, wa antumul a'launa in kuntum.